Audio Jungle.
Tena wapenzi watazamaji wa Junior Media, na leo tuko na moja ya shabiki kindakindaki kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba, MC Kasi. Leo tutakuwa tunaweza kuzungumzia mechi iliyopita ya Simba dhidi ya Azam na mambo mengine yanayohusiana na Simba Sports Club. Mambo vipi?
E bwana, fresh kabisa, niambie ndugu yangu.
Tunaona mliweza wiki iliyopita mmeweza kucheza na Azam FC, mmeweza kugawana pointi. Watani wanasema kugawana pointi ni sawasawa na kuwakabidhi wao kombe. Unadhani maneno hayo yana usahihi?
Haya maneno ni kwamba yana usahihi au yasiyo na usahihi, yote mawili kwa wakati mmoja anaweza akaenda, kwa sababu jinsi zile mbio zinavyokwenda, kwa sababu Yanga ashateleza mara mbili nzima mara tatu nzima. Mara kwanza tupita si pointi 5 alivyofungwa na wale nyuki, umeona, akaja akafungwa na Azam. Kwa hiyo sisi tukatake hiyo pointi moja mbele, baadaye pia akaja akafungwa tena, umeona, alivyofungwa sisi tukakaa juu, umeona. Kwa hiyo maana yake hii pointi moja moja hiyo Yanga akiteleza sisi tunachukua nafasi, baadaye sisi tunateleza tena, mara tunateleza tunateleza tunamwachia nafasi. Kwa hiyo haiwezi kutokea mara tatu nzima. Kwa hiyo inawezekana ikawa hii kuteleza kwa sasa hivi sisi tunaangalia sasa Yanga, je, atakuja kuteleza tena au tusubiri hiyo dabi ya tarehe 8?
Mechi inayofuata mnacheza na Wagosi wa Kaya.
Ndio.
Unadhani itakuwa mechi aina gani?
Wagosi wa Kaya mechi ni ngumu kwa sababu sisi tunakwenda pale kama timu, lakini akio tumeacha Dar es Salaam kwa ajili ya tarehe 8. Umeona, kwa hiyo mechi ya Wagosi ya Kaya tusipokuwa makini tutaweza tukapata game zote tatu kwa wakati mmoja. Umeona, lazima uongozi uangalie, uache mechi ya Azam iliyopita, tuachane na mechi ya tarehe 8 inayokuja, tustick na game kwanza ya Coast, kwa sababu Coast inawezekana nikasema ndio game ngumu kuliko hata mechi ya Azam, kwa sababu tunakucheza ugenini, alafu sasa kule kwenyewe hii mechi pia itabiriki tena. Umeona, tusiikiwa maanani mimi, kwa sababu kocha ataweka nguvu kubwa kwa mchezo unaofuata. Umeona, wakati pia mchezo wa Coast ni muhimu zaidi kwa sababu wachezaji warudi katika morali yao kawaida. Mechi ya Coast tukifungwa au tukidraw tarehe 8 haina haja tena.
Na mashabiki wengi wamekuwa wakilalamikia marefa. Unadhani hizi sababu za kumalalamikia marefa zina ukweli ndani yake ama ni vijisababu tu watu wakipoteza matokeo wanavianza kuvizusha?
Hivyo sio vitu vya uongo, ni vitu vya ukweli, kwa sababu na hiyo haina haja ya kuficha. Muda wengine hata wachambuzi, watu wote wanaangalia mpira, sisi tunaenda taifa. Hata mechi ya Azam nilikuwa taifa. Umeona, kwenye ukweli tuongee ukweli. Naweza nikawa mtu wa ajabu nachokwambia. Hii kulalamika na marefa ni sababu tu, lakini Simba ndio tunaongoza michezo kulalamikiwa na marefa.
Katika hizi mechi kubwa watu wanasema key matches. Simba wamekuwa wakipoteza, mlicheza na Yanga mkapoteza. Unadhani sababu ni makocha, marefarii ama bodi la ufundi?
Ni benchi la ufundi. Alafu nikwambie kitu kingine kwenye swala la marefa, sipendi kurudi nyuma, lakini kuangalia mechi zetu sisi kuanzia mechi ya Dodoma Jiji raundi ya kwanza tulivyosema sisi marefa ataanza kuwapa sanda, ndio pale ligi kuja kuanza kuharibika. Marefali wanaogopa Simba, tukicheza uwanjani tunakuwa kama nyoka, yani timu hatuguswi, tukiguswa yani hakuna faulo upande wetu, upande wao zetu wanaikiwa faulo. Yani unaona muda mwingine wewe shabiki unaangalia mpira unajisikia aibu kwamba da pale ile kweli paswa iwe faulo, lakini watoto wanaminywa, si za kwetu zinawekwa. Umeona, kwa sababu timu kubwa ukiangalia mapenalti, sisi ndio tunaongoza kwa mapenalti. Umeona, na ukiangalia penalti zingine hata hazina hata kwa sababu ukiangalia ndio Simba na Uyanga, kwa sababu kosa akifanya Simba wanaanza kumsingizia na Yanga, oh, nyinyi mbona mmefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Jamani, ukweli ulipo ni kwamba kwenye ukweli tuongee ni kweli, bado tuna mbeleko ya marefa. Simba tuna shida kwa sababu gani? Kikosi chetu bado hakina uwezo kupambana timu zote, na maana tunatumia nguvu nyingi sana kwa kutafuta matokeo.
Unadhani Simba akiweza kupoteza ubingwa ligi kuu msimu huu, unadhani nani alalamikiwe?
Tutatengeneza timu.
So hakuna ambaye anafaa kubeba lawama.
Yani ni kwamba kocha anakuambia tunatengeneza timu, lakini benchi la ufundi members wote wanatamani Simba ichukue ubingwa, lakini sasa unaangalia, je, kile kikosi kina uwezo wa kuchukua ubingwa? Sababu sisi hivi tulivyo, mfano anaongoza ligi ni nani? Ni Yanga. Sawa, kikosi chetu sisi kinaingia kwa Yanga. Tukikaa kijiweni hivi ni kweli Simba nzuri, Simba hivi na hivi hivi na hivi, lakini kiukweli, ukweli halisi ni kwamba timu yetu uwezo hatuna kushindana na Yanga, na huu ukweli lazima tuuweke ukweli. Leo hii Simba wanamtegemea Charles Ahoua ambaye ana goli 10.
Na assist sio na assist ngapi, assist si tano si ngapi, umeona? Lakini mwisho wa siku ya huwa hamna hata assist moja alipiga ndani ya mchezo. Assist zake kefaulo ipige au kona ipigwe, hizo ndo assist. Yaani mchezo namba 10 hata kutengeneza pasi ile hawezi. Mwangalie Faisal alipopiga ile pasi, Ahoua ambaye anaweza. Na yeye Ahoua pasi zake katika magoli yake 10, tano wote penati, matatu faulo, yani mawili kapiga uwanjani.
Unadhani Simba ndo bado ni mfalme wa Ligi Kuu Tanzania Bara ama Yanga amesha take over?
Yanga kachukua kijiti. Yaani Yanga ametuzidi pakubwa sana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yanga wachezaji wachache wanatumia nguvu, wengi wana kipaji. Simba sisi wachache wana kipaji, wengi watumia nguvu. Sawa. Leo hii sisi wachezaji wetu wa Simba tunashindwa kuwashindanisha. Hata pale maskani kwetu ukifika kwa Maua pale, umeona kwa Mtogole. Tuza, yani mtu shabiki wa Simba kwamba hivi Kibu Denis na Chasambi nani bora? Wanakwambia usishindanishe bwana hivi na hivi, lakini si Yanga wenzetu kumshindanisha Chama na Aziz Ki, si Mzize na Musonda ni kawaida, na maana kila siku wazidi kupata mafanikio. Lakini ukiangalia kutoka mimi ukiniambia Kibu Denis na Chasambi, mimi na bora Chasambi. Sababu Chasambi ana talent, Kibu ana manguvu, lakini akili ni chache. Sometimes Kibu atakuza mpira hakuwa juu, lakini kocha huyo huyo ndo anampanga kila mechi. Sasa unaangalia, je, Simba yule Kibu anakusaidia kitu gani? Kusaidia nguvu. Maana Simba bila nguvu hatushindi. Watu wanamwekea marefa kila siku. Tutafutwa wachezaji wenye uwezo. Mimi nakwambia kitu kimoja. Yaani kama Simba tungekuwa kama kocha Nabi, yule Kibu unamuona wewe Kibu angecheza beki namba 3. Yaani angecheza pembeni, beki wa chini. Kwa sababu yeye anakusaidia kwenye kukaba na kupandisha. Nataka mtu mwenye nguvu, lakini kwa mbele acheze mtu mwenye akili. Wewe leo hii Simba hakuna hata mtu mwenye assist ziweza kupitisha mipira. Ndio maana tumemaliza mechi ya Azam pale, kuna mtu alifanya interview kwa kwambia Teo, bora tumpate mtu kama Pacome. Kwa sababu gani? Angalau zetu pasi, yani utafutaji wa magoli mbele.
Tunaona Al Ahly wanadominate ligi yao ya Misri na pia wanadominate ligi za nje, mashindano ya CAF Champions League, hata kama wakiangukia shirikisho pia wanadominate. Kwa upande wa Simba, unadhani nini kinafaa kifanyike kama mna Simba na Yanga vile mnavyo dominate Ligi Kuu Tanzania Bara, pia muweze kudominate nje ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara? Unadhani nini kinafaa kifanyike hasa hasa ndio muweze pia kung'ara?
Kwanza kwenye uwekezaji. Umeona sasa hivi tunafanya vizuri kwenye uwekezaji, japokuwa bado tunachungulia mifuko. Umeona mfano kama Yanga hii kwenye klabu bingwa ametoka, naweza kusema ni kwa ni bahati mbaya au zile losing ya mechi tano zile zimewakosti sana, lakini Yanga alipaswa kwenda robo finali kwa kikosi chao jinsi kilivyo, na sio robo finali tu, hata kucheza hata nusu au hata finali kwa anacheza kwa kikosi chake kile kilivyo. Lakini hata sisi Simba kwamba cha kwanza kabisa, yani itakiwa elimu kubwa ya wachambuzi na waandishi wa habari ije kwa kutoa sisi mashabiki wa Simba kwenye hii nani ya swala la robo finali, kuwaambia watu robo finali sio mafanikio. Na maana Simba tunajibweteka sababu gani? Tunajua tumecheza robo finali sita, sita, saba. Robo finali sio mafanikio. Hakuna timu duniani inatamba kwa robo finali. Mafanikio ni kuchukua kombe au kucheza finali.
Watu wanasema wachezaji wa Simba sasa hivi hawana motisha kuipambania nembo ya timu yao ukilinganisha na wachezaji wa Yanga. Unadhani hili na ukweli ndani yake?
Sio motisha, uwezo. Wachezaji wa Yanga wengi wana uwezo. Wachezaji wa Yanga wengi wana vipaji. Sawa. Sisi Simba timu yetu wengi wana manguvu, sio wenye uwezo. Wenye uwezo ni wachache. Utaona mtu kama Mpanzu ana uwezo, ana talent, lakini huyu mchezaji tunamtegemea sisi kama sijui Charles Ahoua, yule ni mchezaji yani yule pale bora hata aanze barua. Ni mchezaji ambaye unamtegemea kwenye kupiga faulo. Nani barua anapiga faulo, kama kupiga penalty barua anapiga penalty. Lakini uwezo kuchezesha timu pale juu namba 10 hana, ni mchezaji wa kawaida. Alafu sasa unakuta Simba tunamtegemea mchezaji kama yule, kitu ambacho hatuwezi kupata mafanikio ile kwa mchezaji kama vile tunapocheza sisi, yani siku ya tarehe 8 na Yanga, maana yake sisi hii tushinde game ya Yanga, inatakiwa sisi tukae nyuma, yani tukubali ku defense kwa Yanga. Tukifunguka kwa Yanga tumeumia, hatuna uwezo wa kupambana na Yanga.
Na ukizungumzia Ligi Kuu ya Tanzania Bara, unadhani mchezaji gani wa Ligi Kuu Tanzania Bara sasa hivi ambaye anapatiwa sifa nyingi lakini kiwango chake hakiendani na zile sifa, yani wanamuoverrate?
Hilo swali ni zuri, Lakini pia wachezaji ambaye anapewa sifa kubwa lakini hawana uwezo ni mmoja kama Charles Ahoua. Charles Ahoua sasa hivi nakwambia Simba level yake ni Yanga. Wewe Charles Ahoua Yanga anapata namba? Atamtoa nani pale?